Unaloliona ni bango linalokuhamasisha Mtanzania juu ya jumbe zifuatazo. Kwanza, bango linasema tuepuke uviko 19, tuchanje kwa pamoja ili tuilinde Tanzania. Hakuna rais anayeapa kuliteketeza taifa lake isipokuwa huapa kuilinda nchi yake, na ndivyo ilivyo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliapa kuilinda Tanzania, aliapa kuendeleza amani ya Watanzania. Amekwambia chanjo ya uviko 19 ni salama, basi twende tukachanje. Lakini bango linaendelea kusema sensa ya watu na makazi jitokeze kuhesabiwa ifikapo mwezi wa 8.
Vijana hawa ni Richard na Renfrida, vijana ambao ni wazalendo, wameamua kutembea kwa miguu nchi nzima wakihamasisha uzalendo, wakiwa katika mkoa huu wa Songwe ambao ni mkoa wa 11.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika mkoa wa Songwe na mji wa Tunduma. Tumetembea takribani kilomita 3428.
Matarajio yenu sasa, mnatarajia kuzunguka taifa hili huku mkitembea kwa miguu kwa muda gani?
Matarajio yetu ni mpaka sasa ni tunatamani kuhitimisha mwezi wa 9, lakini kuna dharura ambazo huwa zinajitokeza na hizo ndo zinatufanya tuongeze muda. Ni wa 9, ni mwezi wa 9 mpaka wa 10 nadhani, ila ni sana sana ni wa 9.
Huyu ni kijana Richard, lakini Renfrida kwa jinsia ni wa kike, lakini amewezaje kazi hii ya kizalendo?
Asante. Mimi binafsi hii kazi nimeweza kuifanya kwa sababu wanasema hiari yashinda utumwa. Kwa hiyo ukiamua jambo unaweza ukafanya, ni moyo wako umejitoaje. Kwa hiyo ukiamua kitu unaweza ukafanya. Ndio maana na mimi pia nimejitoa kwa moyo wangu wa dhati kabisa kuitembelea nchi yangu.
Katika matembezi yenu ni nini mnafanya?
Katika matembezi yetu, mfano tukifika kwenye vijiji huwa tunapunguza mwendo. Tukifika kwenye makazi ya watu, mmoja anasukuma, mwingine anachukua megaphone kuongea, kuzungumza na watu, kuwafafanulia zile ujumbe tulizobeba.
Kwa faida ya mtazamaji, ni jumbe gani mmezibeba na zina umuhimu gani kwa taifa hili?
Jumbe tulizobeba ni watu wakajitokeze kuchanja chanjo ya uviko 19 na watu wajitokeze kwenye sensa ya watu na makazi mwezi wa 8 tarehe 23, watu wakajiunge na bima ya afya na watu wakahamasishe uzalendo kwenye jamii yao iliyowazunguka. Hizo jumbe zina faida sana kwa wananchi na zina faida pia kwa serikali. Wakijitokeza kwenye sensa ya watu na makazi, ina maana serikali itajua idadi ya watu inayowaongoza na iwaletee, iwapangie bajeti, iwaletee mashule, zahanati, vituo vya afya, barabara, umeme na kadhalika.
Asante sana dada Renfrida na
Bango linaendelea kusema jiunge na bima ya afya ili kuepuka gharama za matibabu. Nenda Tanzania, kama hauna bima nenda kajiunge na bima. Bima inaanzia 30,000 na mnaunganishwa watu 6 na inafanya kazi kila mkoa wa Tanzania. Unahamasishwa uende ukajiunge na bima ya afya ili uondokane na changamoto za matibabu. Lakini bango linaendelea kusema hamasisha uzalendo ili tuilinde na tuinue Tanzania. Mungu ibariki Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Ajiri na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.